Kwa sababu sisi ni ngumu sana kuangalia vile ile mzunguko inazunguka, lakini wewe ile kitu ningependa uangalie hasa ni anapumua vipi, kwa sababu hiyo ndio itakuonyesha kwamba kuna dalili ya maisha. Lakini iwapo utakosa kuona kwamba huyu mgonjwa anapumua, ujue kwamba mambo hayajaenda vyema. Moyo imekataa kufanya kazi na moyo imesimama.
Naam.
Na hiyo moyo kusimama ndio tunaita cardiac arrest. Yes.
Sasa huyu ni nani huyu?
Huyu anaitwa Little Ann, huyu ni dami.
Naam.
Atatusaidia kuwezesha sisi kutuwezesha kusaidia mgonjwa wakati ameenda into that state ya cardiac arrest.
Hebu tueleze sasa.
Cardiac arrest, yes. Sasa cardiac arrest ni wakati moyo imesimama, kwamba hakuna damu inazunguka mwilini na hapumui. So utapata mgonjwa asipopumua, kitu ya kwanza unafaa kufanya wewe ukitambua hiyo ni kumuongelesha. Sasa huyu kwa sababu si binadamu ni binadamu ni dami, tutajaribu tu kuelezea vile unaweza saidia mgonjwa. Sasa huyu anaitwa Little Ann. So kama unamjua jina utamuita kwa jina. So tuseme anaitwa Ann. Ann, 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 Ann. Fungua macho.
Ukiwa
Unampatia maagizo mepesi kama kufungua macho peke yake, fungua macho.
Naam.
Na ukiona hawezi fata hayo maagizo ya kufungua macho, ujue hana fahamu. Na kwa sababu hana fahamu, hiyo inakuwa dharura.
Naam.
So kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kuitisha usaidizi. Kama uko peke yako, itisha usaidizi kwa wale watu ambao wako nao hapo. Ama piga simu kwa ambulensi ikuje. Ama atafuta mtu mwingine akusaidie kupiga ambulensi, ndio wakati unasaidia huyu mgonjwa, wengine watakuja kukusaidia pale wakati unaanza kuokoa huyu mgonjwa wetu.
Haya, sasa tumuokoe Ann kwa sababu Ann haitiki, hafungui macho, hafanyi lolote.
Okay. Haya. Sasa nimefika, Ann ameanguka. Kitu ya kwanza kabisa ni kuangalia kwamba kuna usalama. Ile usalama, kwa sababu pia wewe wakati unasaidia lazima uzingatie usalama wako.
Naam.
So utaangalia usalama, uangalie kwamba kila kitu iko salama, na kama haiko salama make sure wewe umekuwa salama. Then tumegundua kwamba hana,
Ni usalama upi huu ambao unazungumzia?
unajua
Ni kama lazima awe mahali chini sakafuni. Naam.
vyema, kwa sababu mshtuko wa moyo inaweza sababishwa na mambo mengi.
Aha. Naam.
Daktari aliongea kuhusu ile kuzuia kwa mishipa ya damu, lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo pia husababisha, like kama for example huyu mgonjwa alipigwa na stima, moyo ikasimama, ama alikuwa anaogelea kazama, wakati ulimtoa moyo ilisimama. So hayo ndio yale mambo ambayo unaangalia usalama.
Na labda Daktari Okello, kesi kama hizi zikifika katika meza yako, ni lazima uchukue ile historia ujue ilitokea kivipi.
Naam.
Naam, itakusaidia.
Na sasa hiyo unapata kuna ule mwenye amekuja na yeye hapo kwa ambulance, unapata labda ameletwa na ambulance.
Naam.
Kuna ile history unapata walichukua penye hiyo jambo lilifanyika, wakakuja na yeye, ama kuna mtu ambaye alifanya hiyo first aid, mwenye sasa anakuja na yeye, huyo ndo anaweza kukupatia kama huyo mgonjwa hafanyi nini, haezi ongea.
Naam.
Lakini kama mgonjwa anaweza ongea, hata saa zingine unaweza pata mwingine ako na fahamu, anajua kenye imefanyika. Kuna wale ambao hawajui. So utachukua tu kulingana na venye hiko. Ukipata kama ni haezi ongea, tutaendelea na matibabu kulingana na kwanza kumwamsha kwanza, alafu ndo sasa hiyo history itachukuliwa baadaye.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa Bwana Sami tumefika hapa sasa, Ann wetu haamki, usalama uko sawa.
Haya, usalama tumeangalia. So Ann wetu hafungui macho, nimemuita hafungui macho, so nitakuagiza tafadhali piga simu kwa ambulensi ikuje haraka iwezekanavyo.
Ndio hiyo 29.
Na okay. Okay, Ann, okay. Ann, so tumeona
Naona pia mimi ni chuchumae hapa.
hakuna dalili ya maisha. Sasa kwetu sisi kama raia ama wa Kenya tunasisitiza kwamba tuweze kufanya technique ambayo tunaita CPR. CPR ni cardiopulmonary resuscitation. Sisi tutafanya ile tunaita hands only resuscitation. Hii inamaanisha kwamba nitafinya kifua yake mara kadhaa ili ile moyo ambayo ilikuwa imesimama iweze kuzungusha damu mwilini. Unaangalia kwamba moyo ikisimama inamaanisha damu haizunguki, lakini hii CPR inamaanisha tutafinya moyo
Na unaweka na uzito yani una ehe.
na uzito, ndio. Sasa utatafuta katikati ya kifua, katikati ya kifua.
Aha.
Kwanza fungua ile shati, angalia kifua yake katikati.
Aha.
Tunasema ni vyema uangalie zile tunaita nipple line, lakini kwa sababu itakuwa ngumu kabisa, unaweza enda chini ya makwapa ya mgonjwa, chini ya makwapa, and then ile mkono yako ambayo iko na nguvu zaidi tunaita dominant hand, utatumia hapa tunaita kiganja, tuwekelee pale katikati.
Naam. Kiganja hichi. Naam.
Alafu chukua ule mkono wako mwingine, ingiza katikati ya huo mwingine. Alafu wewe kuja karibu na mgonjwa kabisa, alafu mabega yako lazima iwe parallel na katikati ya mgonjwa.
Naam.
Alafu hakikisha kwamba elbow zako ziko well locked. Kisha uanze kufinya kifua mara 100 ama mara 120 kwa dakika.
Kumbe ni kazi mara 100.
Ni kazi. Mara 100 ama mara 120 kwa dakika.
20 kwa dakika moja.
Yes.
Ehe.
Wewe kama mwokoaji unafaa kufanya hii kazi kwa dakika 2.
We?
Na unafaa kufinya hii kifua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hivyo mpaka mara 100. Ehe.
Na usifinye sana, usiende mbio zaidi.
Aha.
Unafaa kuhakikisha kwamba unafinya ndani zaidi
Hebu nijaribu kidogo. Sijui kama ehe.
mara 30. Naomba uendelee.
Umesema huu mkono,
Yes.
huu ndo dominant.
Yako inaweza kuwa right, inaweza kuwa left.
Ehe. Alafu hapa niingize hivi
Alafu wewe ukae karibu na mgonjwa, kwa hivyo songa, ndio.
na mgonjwa hapa karibu. Ehe. Sasa niki
Alafu mabega yako yawe katikati.
oh,
Sasa songa mbele kidogo tu hivyo, ndio.
Ehe.
Alafu sasa make sure hii elbow yako imelock
Ehe.
Kuna nguvu.
kabisa.
Oh, hivi.
Haya, sasa twende kazi.
Sasa nikifinya hivi naendelea kumuita Ann ama nafinya tu kama nimenyamaza?
Wewe utaendelea kuhesabu. Ni vyema uhesabu ndio tuweze kufikisha ile nambari ya zile compressions ambazo mgonjwa anahitaji.
Ha. Ehe.
Ndio.
Naam, Bwana Sami, kwa sababu ya muda labda tukisonga mbele kidogo.
Ndio, ndio.
Sasa tumefanya hiki na tuseme labda Ann ashaanza kupata ile fahamu.
Yeah. Naam.
Ehe, tunafanya nini hapo? Ndo tunakimbia kwa Daktari Okello ama bado hatujafika kwa daktari?
Sasa utafaa kuendelea hivyo. Ukiangalia hii kazi inachokesha. So baada ya dakika 2 kama kuna mtu yoyote ambaye ako karibu, wacha akuja endelee.
Kwa sababu pia wewe unaweza patikana hata labda wewe ndio uko na huo ugonjwa.
Hata mimi nimechoka. Sasa huyo mwingine anafaa kukuja. Iwapo mgonjwa wetu atapata nafuu kwa sababu ya hiyo kazi mzuri ambayo tumefanya, hii utaangalia zaidi kwamba amepata nafuu na uone kwamba anapumua.
Naam. Aha. Naam.
Na iwapo anapumua, huyu mgonjwa tafadhali mkimbize hospitali haraka iwezekanavyo, na uendelee kumkagua, kwa sababu utapata anaweza rudi tena, ile moyo inaweza tena simama. So wakati unamkimbiza hospitali, angalia kwamba moyo wake bado iko salama. Na ndio maana tunasisitiza kwamba kama unaweza pigia ambulensi simu ikuje, ni vyema zaidi.
Haya. Wakumbushe nambari.
Nambari ya kupiga shirika la Msalaba Mwekundu ni 1199.
Aha.
Naam.
1199.
99.
Sasa huyu ni Ann. Ann tunampeleka sasa hospitali kwa Daktari Okello.
Sasa amepata nafuu kwa Daktari Okello.
Ehe.
Aendelee na matibabu zaidi.
Na nimeona pia kuna mwingine hapo, sijui kama pia huyo ni mgonjwa.
Sasa huyu pia ni mgonjwa, lakini huyu ni mtoto na pia anatusaidia kuelewa vipi tunaweza saidia watoto.
Naam. Ehe.
Lakini utapata haya magonjwa ya moyo hupata watu wazima kulingana na watoto.
Naam.
Yeah.